Fedha ambazo tumezipokea ni shilingi milioni 560 ambazo zitajenga madarasa 8, zitajenga jengo la utawala, zitajenga maabara na vyoo. Kwa hiyo tuna uhakika kabisa kwamba hii shule ni katika shule bora ambazo tutakuwa nazo katika manispaa. Kwa hiyo naomba sana wananchi, kama unavyoona leo wamefurahia na wanakuja kuanza kusafisha hili eneo tayari kusubiri ujenzi wa shule, na tutoe shukrani za pekee tena kwa serikali yetu, kwa chama chetu.
Kati ya huo tunapenda sana kwa sababu Samia anatukumbusha enzi ya Baba Nyerere hapa. Majitolee.
Sawa.
Unaona? Enzi ya Mheshimiwa Nyerere ndio tulikuwa tunafanya hivi. Toka mashuleni majitolee mpaka baba tulikuwa nakwasa.
Kwa hiyo kitu kama hiki lazima mtu ushiriki, kwa sababu unajua ndio urithi ambao unatakiwa tuwaachie watoto. Watoto faida yao kubwa ni kwamba baada ya kumaliza masomo yao labda ya darasa 7, wanapotaka kwenda kidato cha kwanza walikuwa wanapata shida kwenda huko Msamala Day, lakini sasa wataendesha masomo yao kwa vizuri au kwa vipindi na kisaikolojia kuto kuchoka kwenda vizuri na masomo, kwa sababu sasa shule itakuwa karibu yao.
Ili watoto wasome mbali. Pia tumepokea na tumefurahi sana mradi waliotuletea serikali. Tunapata shida sana na kwenda kusoma mbali, njiani wanakutana na vitu vingi sana.
Kama
kutofika shuleni kwa wakati, kuacha shule kwa kukata tamaa, kutembea umbali mrefu na shida mbalimbali. Tumefurahi sana na tumeupokea kwa mikono miwili. Pia tutaonyesha ushirikiano kwa kutumia nguvu zetu wenyewe. Tushirikiane, tuonyeshe umoja na tuiunge serikali mkono.